Kwa sasa hivi shughuli nyingi za ushonaji wa nguo za kawaida tumesimamisha, tunatengeneza barakoa kwa sababu ya kusaidia wananchi wenzetu na maskini wenye hali ya chini, kwa sababu barakoa za dukani ni bei kubwa, then muda mchache unatumia. Tofauti na sasa hivi vitambaa tunavyoshona sisi ni vya cotton. Barakoa hizi za kawaida ambazo zina uwezo za kutengeneza zina uwezo wa kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu ana uwezo wa kufua akiwa nazo mbili, kila baada ya masaa 6 anaweza akabadilisha akavaa nyingine. Na then akirudi jioni anazifua. Kama ana deto anaweza akatumia pia baada ya kufua. Kama hana basi anaweza akatumia tu pasi yenye moto mkali kwa ajili ya kuzinyoosha, kama serikali inavyosisitiza na mimi naendelea kusisitiza. Tuendelee kunawa mikono, tusikaribiane. Tusiwe zaidi ya mita 1 kutoka mtu hadi mtu kila wakati. Na pia wanasema kama una uwezo wa kunywa maji kila baada ya muda fulani, basi tuweze kunywa.
Hizi barakoa tunashona kwa kuwasaidia wananchi kipato cha chini, kwa sababu hizi zinasaidia kwa sababu kwa hiyo tumeona kwamba tushone hizi barakoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa hali ya chini. Utofauti wake, dukani wanauza shilingi 1000, 2000 mpaka shilingi 5000 mpaka 15,000. Lakini sisi hizi hapa tunauza shilingi 1500 mpaka 1000. Lakini hizi unaendelea kutumia ukiweza kuifua na kuinyoosha.
Na baadhi ya maeneo, maofisi mbalimbali, inatulazimu sasa hivi kuvaa barakoa ili kuingia kupata huduma. Barakoa mimi nimechukua tahadhari kwa ajili ya kuvaa kwa ajili ya gonjwa la hatari la corona. Tuvae wote barakoa kwa ajili ya kulinda na corona. Kwa nyumbani nimeweka ndoo ya kunawa kabla hujaingia ndani unanawa kwa maji ya moto na sabuni ya sanitizer. Toka hapo wote tunavaa barakoa. Barakoa ziko tofauti tofauti, kuna nyingine za 500, kuna nyingine za shilingi 1000, kuna nyingine za 3000, kwa hiyo ni ubora tofauti tofauti.